Nitapiga dansi, nitapiga sheshe leo, mpaka nitembe na magoti.
Yeah. Ah.
Kolabo yetu na Alikiba huu mwaka, panapo majaliwa, huu mwaka
Ehe.
msiponiona Kings sijui kama ameimba vile. Unajua Waziri anajua kuimba, anaweza akaimba.
Najua yule mwana, najua yule ana usanii anao ndani yake, yaani ana usanii ndani yake. Bwana, mambo vipi, inakuaje? Tizo Media hapa, Tizo leo, ekembea nambari moko as always. Bwana, nakuletea updates ambazo zinatokea mitaa ya kwetu, naongelea Mombasani, au sio bwana? Bwana, of recent mambo yamefanyika ni mengi sana, ngoma zimetoka kibao, unajua eh? Tumefanya stories hapo kadhaa kadhaa. As we speak sasa mazee. Ngoma ya Winter imetoka inafanya poa. Muda. Tumepitia seke seke na Winter, mambo ya Mwakirunge huku na huku, lakini fresh, au sio bwana? Ngoma imetoka inaenda. All in all mazee, tuko hapa tukahabarishiana na vitu mingi sana, lakini specific najua leo kuna mwamba nataka tuongee naye. Sina mambo mengi leo, kuna mwamba nataka tuongee naye kuhusiana na story moja nilipostiwa naongelea Happy C. Unajua Happy C, niseme tu kwa ujumla tangu mwaka uanze hajaitwa ngoma. So hajaanza mwaka. Unaona? So nataka tujue labda reason ni nini, na vile vile pia jana meneja wake naongelea Mangisi, Swalehe Mangisi jana alipost kitu pale kupitia mtandao wa Facebook akidai kwamba bwana jamaa huenda yani kuna alidokeza kwamba kuna ngoma inakuja yake na waziri bwana wa madini, naongelea The Hajj 001 Masultan Joho mwenyewe, Ali Hassan Joho ambaye ni waziri wa madini na blue economy, au sio bwana? So tunajiulizaga hii collab itakuwaje? Je, Mwamba pia ameingia studio? Yani ikoje yani? Mwamba ameingia studio na vile pia usahau kwamba jamaa leo ni birthday ya Happy C. So tuna mambo mengi ya kuongea. Mwanzo acha tumuishi birthday, alafu vile vile pia tudokezee vitu vingi, kwa nini hajatoa ngoma tangu mwaka uanze, labda nini anapitia, alafu na mambo ni mengi. So kacha kufanya weka hapo, usiondoke, kana mimi kupitia Tizo Media kwangu, na mtandao wangu wa YouTube vile vile Tizo Media, upande wangu wa TikTok, Facebook Tizo Leo, Facebook page ya Umbea Tizo the Presenter, na vile vile kupitia bwana Instagram ya kwangu Tizo wa Leo, Tizo Media KE upande wa X ama Twitter, sio bwana? We go na moja kwa moja mimi nitamvutia waya Happy C live hapa tupige story na yeye. So cha kufanya basi usiondoke, kaa hapo, maana namvutia waya mwana bwana anaitwa Happy C Chondo, Ama Happy Chondo huyo hapo kwa line hapa. Mwanangu nakuvutia waya hapa. Bwana tukapige story tujue kunaendaje Happy C.
Kama data umeizima, kila zote utaituna sina kidonda
Aha. Yeah. Hiyo bila shaka ni hando cheku cheku. Cheku cheku.
wamena data.
Hando cheku cheku. Ah, mwana.
Yo yo yo, my brother Tizo.
Oi, happy birthday bro, happy birthday bro.
Thanks my bro, thanks my bro. Inakuwaje?
Shwari kabisa bwana, pia nadhani happy new sababu hatujaionana tangu mwaka uanze Happy C.
Mazee bana, tujaonana kabisa.
Uko fresh?
Nashukuru alhamdulillah bro.
Bwana, saa mashabiki upande wa Tizo Media wamekumisi sana, ndio wanasema mwana inakuwaje? Mbona amenyamaza? Mbona hajaanza mwaka? Labda nini ambayo anajiri upande wa Happy C mzee?
Yeah, mazee sijatoa ngoma, sijaachia ngoma tangu mwaka uanze. Nimekuwa kimya mpaka kwa social media ni kwa sababu sijataka kuanza na pupa ni kitu ambacho pengine ngoma ambayo itakuwa tu na saa sana zile ngoma zingine. Nataka nikitoa project sahihi kuwe na ukubwa zaidi ya zile za nyuma, so lazima nijipange vizuri. Ndio maana sijataka kuachia ngoma, na hata si tu kwamba sina ngoma ambazo ziko complete, lakini sasa sitaki kuachia kikawaida. Nataka kidogo mwaka huu nijaribu strategy nyingine tofauti.
Au sio bwana?
Yeah.
Bwana saa, speaking of kwamba kuachia ngoma tofauti tofauti ama kuachia ngoma kwa upande, I mean kwa nguvu mpya zaidi. Bwana juzi kati hapo ukifanya mahojiano na mwanangu Captain Nyota. Bwana ulidokeza kitu kwamba wewe mwanzo sasa hata collab za Mombasa ushamaliza. Labda pia hizo pia ni sababu moja hapo kusema kwamba unataka kuja kitu tofauti, ina maana kwamba maybe unapania kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti nje ya nchi ama vile vile pia na Nairobi ya kwetu, vitu kama hizo.
Unajua kitu ambacho nimefanya mwaka jana, nimefanya sana Kazi nyumbani na naona kabisa yani mpaka mafans wangu wameridhika na kazi niliyoifanya nyumbani.
Yeah.
So ni wakati mwafaka sasa wa kufanya sehemu tofauti. Hata hapa hapa Kenya kuna sehemu nyingi sijaimba na wasanii wa Kisumu, sijaimba na wasanii wa Nairobi, sijaimba na wasanii wa sehemu tofauti tofauti kama huko Makisina.
Naam.
So ni muda wa kuwa mimi nifungue soko langu, nifanye kitu kidogo, kitu tofauti. At least unajua mwanamuziki ni ku grow, ku make steps, eh?
Yeah, sure.
Si kila siku nakuwa niko pale pale, na unajua mimi nimefanya music muda mrefu, so lazima ni kidogo naonyesha kuwa na kuwa, sio kwamba eti nabaki pale pale.
Naam.
Yeah, ile mtu kunizuia Happy C, najua ile tayari atapiga collab hapa hapa nyumbani itatoa ah. Saizi na change hiyo format nataka kuonyesha, nataka nikirelease kazi hivi mtu ashangae, kumbe Happy C anaweza kufanya hichi kitu, yani kwa ni kitu tofauti.
Au sio bwana?
Yeah.
Bwana, sasa jana pale kuna jamaa alidokeza kitu naongelea swala ya Mangisi
Ni meneja Mangisi.
Anaitwa Swale meneja Mangisi, mimi namuitaga meneja Mangisi lakini Swaleshi Mangisi upande wake wa Facebook pale.
Yeah.
Mwanzo unajua kuna pia nilipopost before tuende kwa hiyo swala, kuna watu pia wangetaka kufahamu labda wewe una kivipi na meneja Mangisi, kwa sababu ukisema meneja Mangisi watu wanafikiria labda pengine Happy C, I mean, Mwaringa hayupo kwa line hiyo, ama maybe amejitoa.
Yeah.
Maana unajua kuna vitu vingine watu hawaelewi. So maybe ukiweka wazi tu labda meneja Mangisi anafanya kazi na Happy C vipi?
Saizi meneja nani Swaleh anafanya kazi na Happy C na hiyo na ikawaza, unajua mimi nimeanza nikiwa nafanya kazi na Swaleh na tukaja kidogo tukapishana, but tukaja tukasuluhisha issue zetu na saizi we are working na sitaongea mambo mengi sana, ni kuweka wazi ni kishughuli gani yafanya, but actually ni moja ya timu Happy C ambao wanafanya kazi na Happy C.
Naam.
Yeah.
Bwana sawa. Na upande wa Mwaringa pia uko sawa kabisa.
Upande wa Mwaringa niko sawa kabisa, hatuna shida na Mwaringa.
Bwana.
Yeah.
Sawa bwana. Okay, so jana Mangisi jana alidokeza kitu hapo kwamba bwana kuna kitu kinapikwa jikoni na kinahusisha pia Happy C na waziri wetu bwana mpendwa, waziri wa madini hapa na uchumi samawati, naongelewa bwana bosi wetu Haji 001 aka Sultan 001.
Yeah. Yeah. Yeah.
Bwana, labda kutuelezea tu kwa kina, labda ni iko vipi vipi, yani hatujaelewa.
Kama nilivyokuambia, unajua sasa Swaleh ni timu ya PC. So ina maana akishazungumza kitu basi ujue yani ni kitu ambacho exactly kinamhusu Happy C na ni kweli, kwa sababu hawezi akasema akatoa information ambayo mimi mwenyewe sijampatia ruhusa aseme.
Naam.
So ni watu wakuwe na subra, tuangalie kama tunaweza tukawa surprise na kitu gani. In fact kwanza leo kwenye ni birthday yangu mimi naweza nikasema acha niwaachie track bana, wamenimisi mafans wangu na niwaachie track ambayo ni mambo mbaya. Mimi nikitoa kitu saizi ni kitu mambo mbaya.
Au sio?
Yeah.
So yani okay, ole ku clear to the air, kuna kazi ipo. Unajua watu okay, unajua Happy najua uwezi ongelea una bana, lakini issue ni watu wanajiuliza maybe kama ni collab kweli na waziri. Inakuwaje? Yani ina maana waziri ataimba na ingia studio aimbe ama ikoje? Unajua hapo ndo watu hawaelewi.
Ndo sasa tunataka tu surprise watu, wataona je, waziri amehusishwa kwenye upande gani, ameinvest ama ameimba. By the way, unajua waziri anajua kuimba, anaweza akaimba.
Najua yule mwana, najua yule ana usanii anao ndani yake, yani ana usanii ndani yake.
Yeah, so tunataka tu surprise watu chenye kitatokea, basi watu wawe tayari kukipokea. Basi Happy C ako na surprise kubwa ambayo inakwenda kufanyika. Siwezi kusema ni leo ama ni kesho, but anytime from now mimi nitaachia kazi ambayo najua naamini kabisa watu wataipokea kwa ukubwa na wataipenda.
Au sio bwana?
Yeah.
So in short, lakini mwezi ni huu wa pili utarajie kitu.
Yeah. Mwezi wa pili siko sure. Mimi sitaki kudanganya nikwambie mwezi wa pili nitatoa mtito, no. Siko sure kwa sababu ni saizi ni si workers ni peke yangu, niko na timu yangu ambayo tunashauriana na project zipo, sio kwamba zipo, ndio nikakwambia hata leo ukashangaa nimeachia ngoma.
Oh yeah. Yeah, of course. Okay.
Yeah.
Da, sana na ile swala letu la collab yetu inakuwaje? Collab yetu na Alikiba ilifikia wapi mzee?
Kolabo yetu na Alikiba huu mwaka, panapo majaliwa, huu mwaka Msiponiona Kings sijui.
Kubwa hiyo, au sio?
Mimi sitasema chochote, lakini matukio utaona. Unajua mimi sitaki kuahidi sana, but mimi najua niko na deni kubwa kwa mashabiki wangu, wamekuwa na kiu sana kuniona mimi nafanya na wasanii ambao wangetaka tushirikiane nao waone matukio itakuwaje. So this is the time I'm working na wategee, mimi nitakwenda kudeliver kile wanataka. Ninachohitaji kutoka kwao tu ni support.
Au sio bwana?
Yeah.
Bwana sasa so far mazee mimi naona kitu kubwa zaidi ilikuwa ni hiyo point hiyo. Maybe sahi kwa lolote kwa mashabiki pia tukimalizia, alafu vile vile pia labda
Kwa mashabiki mimi ni kuwahimiza tu wawe na subra. PC ako na project, PC ametulia ni kwa sababu ya kuandalia vitu vizuri. Mimi mwaka mzima sijatoa ngoma hata moja. Ngoma ambayo imetoka ni ngoma nimeshirikishwa na Escobar.
Yeah, sure.
Na mimi sijaisha project yangu, na si kwamba eti nimekatu. Maanake mwaka jana nimekuwa nime work but hata si, yani sijaona kama nimewatendea haki mashabiki, sababu walikuwa na expect vitu vikubwa zaidi. So sitaki saa hizi itokee nafanya kitu the same mistakes pengine zenye nimefanya mwaka jana.
Au sio?
No, nataka sasa nikifanya kitu hata hivi nitoe ngoma mbili, but mashabiki na kisha wameshiba.
Au sio? Bwana sasa mwanangu wapi? Mimi nasema tu asante mwanangu kwa muda wako, all the best mwanangu. Alafu pia sasa leo bashi ni wapi?
Leo bwana, nipigie simu mama na kutumania location. Leo mzee lazima tukiinukishe mpaka kieleweke. Leo nitapiga dansi, nitapiga sheshe leo.
Yeah.
Saka nitembe na magoti.
Yeah.
Noma mzee.
Bwana sawa mwanangu, asante sana, shukrani mwanangu, shukrani sana, naendelea kujibamba mazee.
Pamoja sana brother. Pamoja sana.
Wazi wazi. Bwana huyo alikuwa ni Happy C, bwana tunapiga story na yeye hapa kuhusiana na story ambayo jana ilikuwa inapita pita kuhusiana na Meja Mangisi kudokeza kwamba kuna collab inakuja yeye na Waziri Joho. So tukawa tunajiuliza kwamba mbona Joho ataimba kweli? Joho tunajua ndo madini sasa hivi. Anaimba nini itakaaje yani? Unaona, so maybe amezungumza amebana bana kiasi, lakini vitu vingi amezungumza kwamba ni ahadi kwamba vitu vinakuja. So oya, just kaa hapo tu kwamba vitu zinakuja huu mwaka lazima kieleweke. Na by the way pia amedokeza kwamba huu mwaka msipomuona Kings Music hajui, ina maana kwamba collab yake na Alikiba haiko mbali. So huu mwaka ni madude tu, kaa hapo usiondoke. Vile vile usichoke kufuatilia Tizo Media Mbea nambari moja as always.